Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba Tumezuru mbali na mapana,
ya Afrika Mashariki. tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tunawatembelea baadhi ya wakulima ambao tulikuwa tumewatembelea hapo awali. Je, wamkumbuka Nicodemus na Beatrice?
Kutana na Beatrice, Nicodemus na wanawe wawili.
Wote wanaishi hapa Nyeri katika shamba hili la ekari moja.
So this is where you are growing your...
Tumemleta Sami Agili, mtaalamu wa viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti, kuwaelimisha wakulima. Sasa Sami, nimeona umetoka kwenye shamba la Beatrice na sasa nimeona una kiazi kingine hapa kia rangi ya chungwa.
Tunasema kiazi karoti. Kiazi karoti.
Kiazi karoti. Hebu tueleze zaidi kuhusu hiki kiazi.
Sasa hapa unaangalia ndani unaona hiyo rangi ni kama ile ya karoti. Alafu hii yetu ya kawaida unaona hiyo rangi ni nyeupe. Sasa kuna tofauti. Hiyo rangi inaonyesha hiyo kiazi ina beta carotene.
Beatrice hapa angependa kupanda hiki kiviazi kia karoti. Yeah. Sasa angepanda kivipi ama ungemweleza vipi?
Kwanza kabisa utayarisha mbegu na sana sana tunahimiza sehemu ya juu ya mbegu ile utapata about 30 centimeters, na hiyo itakuwa na nodes tatu, moja, mbili, tatu hivi, mbili ziende chini na moja ibaki juu. Na ukitengeneza shamba unaweza kutengeneza mitaro au tunaita ridges. Ukipanda juu ya ridges, plant moja na hiyo ingine iwe 30 centimeters. Na katikati ya ridges uweke 1 meter.
Twende tuone wanaendelea vipi.
Tulimpata Beatrice na Nicodemus wakivuna, ishara kwamba mambo yalienda vizuri na viazi vyao vitamu vya rangi ya chungwa. Nicodemus na Beatrice, nimeona mko katikati ya kuvuna. Sasa hali imekuwa namna gani?
Hali imekuwa mzuri, tumefuna, tumeziuza, lakini sasa tuko katikati. Sasa ndio tuko katikati, tumevuna laini kama 5, tumebakisha zingine kama 3. Lakini viazi zenyewe watu wanazihitaji sana na wanafurahia. Pia wanataka majani yake tumewauzia, zingine wengine wanakuja tunawauzia viazi na ziko na demand sana.
Kwa hivyo mnauza viazi na matawi. Kwa hivyo mmeuza sana.
Tumeuza sana.
Ni pesa tumeingiza.
Na sasa mipango yenu ya baadaye ni upi?
Mpango wa hapa baadaye kutoka hapa sasa tunatarajia kupanda zingine mingi sana. Na tayari tumeanza, tumepanda sehemu nyingine kando na pia sasa tunataka kuziongeza.
Hebu tutolee kidogo tuone vile zinafanana kama ni kubwa. Na kweli ni kubwa eh? Size mzuri, si ndio?
Size mzuri.
Sasa kama hii mnauza pesa ngapi zikiwa tatu hivi?
50.
50. Zikiwa tatu tu hivi.
Tatu hivyo ni 50.
Mmefanya kazi nzuri sana. Mzuri na muendelee hivyo hivyo.
Tumeshukuru sana.
Haya, asante sana. Tulipomtembelea Beatrice, shamba yake ilikuwa na sukuma wiki iliyodhoofika. Hivyo tukamleta mtaalam kumsaidia kuboresha. Hata kabla hujasema kitu pole, kuangalia hii sukuma ya Beatrice ni mbaya kabisa. Wasemaje?
Hiyo inaonekana waziwazi. Tunaona ya kwamba zimezeeka, zijapandwa kwa mpangilio wowote, hazijakuwa zikipata maji, zilikuwa zikipata borea. Hiyo maneno yote ukiangalia yote inaonyesha kweli ni mbaya. Ukiangalia hizi sukuma za Madam Beatrice, utaona zingine badala zikuwe kijani kibichi, ziko na rangi ya manjano. Na kwa uhakika tunajua sukuma zenye binadamu anatumia zinastahili kuwa za kijani kibichi, zikuwe na rangi mzuri na pia zikuwe na saizi mzuri. Lakini zenye ziko hapa tunaona kuna mchanganyiko zenye ziko na hii rangi. Hiyo inamaanisha ya kwamba ziko na upungufu wa madini tunaita nitrogen. Akiweza kukua huwa anazipea nitrogen. Hayo anatumia fertilizer ya CAN. Hizi sukuma sasa hazingekuwa zimeathirika hivi.
Paul akamwonyesha Beatrice namna ya kupanda mimea mipya ya sukuma wiki.
Hii mbolea tuko nayo hapa tunaita Mea Mazao 23. Hii Mea Mazao wakati tutaitumia pale kwa ile shamba la Madam Beatrice haitaongeza acid.
Wakati wa kupanda sukuma wiki au spinach, tengeneza mistari sentimita 30 kati yazo na mashimo sentimita 30 kati yazo. Weka gramu 10 au kifuniko kimoja cha chupa cha mbolea Mea Mazao 23 katika kila shimo. Changanya udongo na mbolea, kisha mwagilia maji. Halafu panda miche. Hakikisha mizizi imenyooka inapoingia kwenye udongo. Wakati tulipokuja hapa na wataalam tulikufundisha kutengeneza nasari, tukakufundisha kutumia fertilizer. Sasa mambo imeendelea namna gani?
Mboga zilikuwa mzuri sana. Kwanza hiyo fertilizer ya Mea ilinisaidia sana kwa spinach na mboga na masukuma. Kwa sababu masukuma ilikuwa imejaa hapa. Na kila mtu alikuwa anataka kuja kuinunua kwa sababu ilikuwa size kubwa. Na hata ukipeleka soko ilikuwa inanunuliwa haraka.
Aha.
Na kwanza hata ninaweza kukuonyesha moja hapa. Nilisave kwa screen saver niwe naiangalia.
Wewe. Ni kubwa. Sasa hii ni moja tu, ni moja.
Hii ni spinach moja tu.
Inatokea
natoa hizi tu majani tatu. Kwa spinach moja natoa majani tatu, nauza 10 bob. Nitaendelea tu kutumia hii mbolea ya Mea kwa sababu inanisaidia sana. Kwa masukuma, kwa spinach na kwa mboga. Zinakaa tu 3 weeks zinakuwa kubwa kubwa kubwa.
Beatrice, umefanya kazi mzuri sana na nimekufurahia sana sana sana. Na ningependa uendelee na mwendo huo huo. Nimefurahi sana.
Asante.
Mara mwisho tulipokuwa kwenye shamba hili, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Beatrice na Nicodemus, niliwaahidi kwamba nitawaletea mtaalam kuhusu kuku wenu wa kienyeji. Na sasa nimemleta hapa. Mtaalam, unaona kwa kweli wamejaribu. Wametengeneza nyumba hapa. Waonaje nyumba hii ya kuku? Kuna makosa gani?
Vile iko hii nyumba ni dogo kushinda vile inatakiwa. Hii nyumba hakuna mlango. Mkulima hawezi simama kwa hii nyumba akiwa ndani. Mvua ikinyesha maji yanatiririka kwa nyumba. Kwa hivyo inafaa ijengwe upya.
Kila kuku anahitaji nafasi ya futi 1 mraba. Kwa hivyo kuku 30 wanahitaji nafasi ya futi 30 mraba, sawia na futi 4 kwa 8, na banda liwe futi 7 kwenda juu ili mkulima aweze kuingia kwa urahisi mule ndani. Kuku wanaweza kutumia kiota kimoja kilichopo chini. Ndege watano wanaweza kutumia kiota kimoja. Hivyo ndege 30 wanahitaji viota 6. Kila kiota kiwe futi 1 mche mraba, upana futi 1, urefu futi 1 na futi 1 kwenda juu. Na chini ya uelekezi wa Bwana Kiama, tunaanza kujenga banda la kuku lililoboreshwa. Ni wakati wa kujulishwa kuhusu aina mpya ya kuku.
Nimemletea kuku kutoka shirika la utafiti la KARI Naivasha. Ni kuku wa kienyeji ambao natumai Beatrice atawapenda sana na atafaidika nao.
Kuku hawa wa KARI ukilinganisha na wale kuku wengine, kuna tofauti katika utoaji wa mayai?
Kawaida kuku ama mnyama yote inategemea malezi ambayo umempa, kukinga magonjwa, unavyomlisha. Kuku wa kawaida ukijaribu sana kwa mwaka anaweza kupatia kama ni mingi sana mayai 60. Lakini hao kuku wa KARI, iwapo utamlea jinsi inahitajika, ataweza kupatia hadi mayai 200 kwa mwaka.
Kwa kuangalia tu na macho, tunaona kuwa banda liko katika hali mzuri. Na pia kuku wake. Hata kuna mayai kwenye masanduku. Hebu tusikie kutoka kwa mkulima jinsi mambo yalivyokuwa. Bwana Nicodemus, tunashukuru sana kurudi tena hapa kwako. Wakati tulipokuwa hapa mara ya mwisho tukuletea kuku wa kienyeji. Naona pia nyumba ya kuku imesimama wima kabisa, kwa maridadi kabisa. Alafu pia naona hapo umeweka kifuli kubwa. Sijui kwa nini, lakini utanielezea. Sasa niambie, mambo imekuwa namna gani?
Hapo mbeleni wale kuku nilikuwa nao hawakuwa kuku wanataka mayai mzuri. Nilikuwa naokota mayai 2, lakini sasa kwa vile nililetewa na hawa watu wa Shamba Shape Up kuku wa kienyeji, ninachukua mayai kutoka 12 na niko na kuku 15.
Soko iko namna gani?
Soko iko salama kwa sababu kwa wiki ninaitishwa kama ninapeleka tray kama mbili.
Mayai yamegojewa pale.
Mayai Yamegojewa pale.
Sasa nielezee kuhusu kifuli kwenye mlango hapa.
Hii kifuli tumeweka hapa kwa sababu ya usalama. Kwa sababu pale tuko kuna watu wengi hawapendelei maendeleo. Mtu anakuja anachukua kuku wako anaenda nao.
Kwa hivyo walikuvamia.
Walikuwa wamenivamia na wakaenda na kuku 16.
16, kuku wengi sana.
Bado ninajikaza na ninaendelea tu.
Ukajikakamua na ukasimama na alafu tena umesimama tena na miguu yako yote miwili na umeendelea na kazi.
Kabisa kabisa.
Na naona kazi ni nzuri sana. Bila shaka, shukrani.
Karibu.
Naomi, bila shaka ni jambo la muhimu sana la maana kuona wakulima wakizingatia na kuanza hizi mbinu mpya za ukulima.
Kweli kabisa, na pia kuona mapato yao yakiongezeka bana.
Habari ni njema kabisa, lakini ni mengi zaidi
baada ya mapumziko. Karibu tena. Tony, ni jambo la kufurahisha sana unapoona wakulima wakifuata maagizo ya wataalam, sio?
Na pia ni jambo la maana sana tukiona maisha yao yakiinuka na pia yakibadilika.
Kweli.
Haya basi, tuone mabadiliko mengine.
Je, mnawakumbuka Jackson na Zipporah?
Hebu tukumbushe vile mambo yalivyokuwa.
Jackson anatuonesha shamba lake. Amefanya kazi kubwa na kutumia nafasi yake yote iliyopo shambani na kupanda vitu vingi kadri anavyoweza. Tulivutiwa sana mpaka tulipoona sehemu ya kuingilia kwenye banda la kuku. Na hiyo shimo ni ya nini?
Hii shimo ndio nafasi ya kuku kupitia zikienda kulala.
Daktari Lawrence kutoka TechnoServe amefika hapa kwa Jackson kupeana mawaidha na mbinu za kujenga nyumba ya kuku.
Ukiangalia nyumba yako ni vitu kidogo tu inahitajika kufanywa. Ni mahali ambapo vile hewa itakavyoingia katika ile nyumba, kisha pia mwanga itaingia namna gani. Hizo tu ndio vitu ambao unahitajika kufanya. Sehemu ya kaskazini na magharibi unafanya nini? Unafunga kabisa. Hivi kwamba jua inapoenda hivi isije kamulika ndani. Na jua inapotua pia isiweze kumulika nini ndani. Lakini sehemu zile mbili ambazo zimebaki unaweka nini ile wire mesh.
Hii kiota yako si nzuri, tengeneza ingine mzuri.
Haya basi, unajua Bwana Jackson, ndege unawasikia hapa juu, ndege wa kiume anatengeneza kiota. Alafu ndege wa kike anakuja na anaangalia kile kiota. Akiona ni kizuri anakaa hapo. Akiona ni kibaya anakiharibu na kutupa chini ama anatoka kabisa. Sasa unaona huyu anajaribu kumpatia kiota anasema si kizuri.
Kama hii.
Ni kitupe.
Tunaona ni mbaya Zipporah.
Eh?
Sasa natoka hapa naenda kutafuta mahali pengine pako hivi.
Basi ndio.
Ulijua hayo mambo?
Sijajua.
Haya, sasa tuzungumzie kuhusu ndege aina nyingine, kuku wako. Wako katika hali gani Jackson?
Kuku yetu iko kwa hali mzuri kwa sababu kutoka tangu mtuletee huu kuku hawajawahi kukonjeka, ni wazima tu. Wasasa wamekuwa wakubwa, wameanza kuteka mayai. Ni tena tulijaribu kuenda kununua vifaranga, hiyo vifaranga vikakua. Sasa naona niko na kuku nyingi kuliko mahali vile nilikuwa.
Tuzungumzie soko, mmeuza kuku wangapi sasa?
Sasa tumeuza wengine, tuliuza 8, tena tukaongeza wengine 6 tukauza.
Na kwa hivyo mnauza mkiongezea.
Sasa tuliuza hii baa moja, sasa hii tukauza baa moja.
Na soko ni mzuri.
Soko ni mzuri, watu wao wanatafuta kuku.
Watu wanangojea kuku. Na pande hii watu wanapenda kuku.
Wamependa kuku hata hapa kwa shule. Kuna soko tu hapa kwa shule yenye iko hapa karibu. Walimu wanatumia kuku, kama wanaweza kuwaambia huko na kuku, wanaweza kuja kwako kila siku.
Wanakuja.
Hebu tuingie basi ndani tuone hao kuku wako namna gani. Sawa sawa.
Ndio, karibu.
Sasa hapa niko na kifaa, yeah? Ni taa ambayo inaitwa D-Light. Na hii taa hautumii mafuta ya taa, yeah? Hii unatumia tu miale ya jua peke yake. Sasa hii kifaa inafanana namna hii, ndio hii. Hii panel unaweka hii panel hapa pale kwa jua, unapeleka unaweka pale juu, na pia unaweza ingiza hii taa, unaingiza ndani ya nyumba, unaingiza hapa ndani kwa hii shimo hapo, una connect hapo, unaweka panel pale kwa jua usubuhi.
Bwana Jackson, taa walionaji la D-Light
Naam.
Taa nilifurahi nayo sana sababu sasa ilipunguza gharama ya kununua mafuta taa, pia ikapunguza gharama ya kuchaji simu.
Kwa hivyo imekuokolea pesa.
Sasa imeniokolea pesa nyingi sana.
Kwa hivyo sasa hiyo pesa yote unaokoa.
Sasa nimeokoa hizo pesa.
Unazifanyia kazi gani?
Natumia kazi nyingine.
Kama gani?
Kama sasa hata kununua kitabu ya mtoto na kazi nyingine tu ya shamba.
Na taa iko wapi? Maanake naona tu hiki kifaa cha kupasha moto.
Taa yenyewe nimeiweka kwa kikapu ili isipate uchafu.
Isipate uchafu, umefungia hapa ndani.
Tena nataka
ikae kama mpya.
Ikae tu kama mpya.
Isichomeke na jua.
Ndio idumu.
Na watu wasishikashike.
Na watu wasishikashike.
Sasa unaifungia hapo.
Ya, ninailea tu kama mayai.
Kama mayai. Kama mayai ile kuku.
Ya.
Sawa sawa Jackson. Haya, asante.
Ya.
Moses kutoka Kari Kakamega yuko hapa na anafikiri maharagwe ya Jackson siyo ya kutambaa. Sasa Jackson hapa anaamini hii ndio ile inaitwa climbing beans.
Jackson, hii si climbing bean. Climbing bean ni kama maharagwe. Na hii ni chakula ya ng'ombe na pia ni mimea inapandwa kwa shamba kuzidisha rutuba ama kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Sasa hii climbing bean basi ndio ipi?
Climbing bean ni aina ya maharagwe kama maharagwe ya kawaida, lakini tofauti ni kwamba ikikua, ikimea, inaenda juu kama matunda ya passion. Tuko na aina mbili ya climbing beans yenye tunapeana kwa wakulima. Hii inaitwa Mark 49 na hii inaitwa Omobano.
Sasa ukilinganisha na maharagwe ya kawaida, tofauti ama uzuri na ubaya wake ni upi?
Uzuri wa climbing beans ni kwamba maharagwe ya climbing inapandwa kwa mashamba ndogo sana na mavuno yatakuwa juu, kwa sababu wakulima wengi mashamba yao inazidi kuwa kidogo. Ya pili ni kwamba mavuno ya climbing beans kulinganisha na maharagwe ya kawaida, hii ni ya juu kwa sababu mavuno itaenda kwa muda mrefu.
Kupanda maharagwe ya kutambaa, chimba mitaro sentimita 50 kati yazo. Panda mbegu sentimita 15 kati yazo kwenye mitaro. Funika kwa mchanga na unyunyuzie maji. Mimea itachupuza ndani ya siku 7. Zipora na Jackson, sasa naona maharagwe inakaa mzuri sana, Wakati tulipokuacha, sasa uliendelea namna gani? Ulianza namna gani?
Wakati mliniwacha, sasa nilitayarisha shamba. Vile nitayarisha shamba, mvua wakati iliingia, nikapanda haya maharagwe mwezi wa 4 tarehe 15.
Ni tofauti ama zote ni mbegu moja?
Ni mbegu aina mbili. Kuna mbegu ile upande ule inaitwa Mark 49 na ya upande huu inaitwa Umubano.
Na pia nimeona umepanda zile za kawaida.
Nimepanda pia za kawaida.
Na ni kwa nini umepanda tofauti?
Nilipanda tofauti ili nijue ile mbegu itazaa zaidi, hiyo nitakuwa nikipanda.
Kwa hivyo nimefurahi sana pia mimi, nimeona mmefanya kazi mzuri na muendelee tu hivyo hivyo, na muwe na imani itaendelea kuwa mzuri.
Asante.
Wakati wa mwisho tulipokuwa hapa kwenye shamba hili kulikuwa na ukavu. Hebu tuone.
Mashamba mengi yana kuku, lakini Kioko anajaribu sana kukuza kuku wa kienyeji kuwa biashara. Amejenga banda na ana idadi mzuri tu ya kuku, lakini yote si sawa na atasaidika na uboreshaji. Kutusaidia hapa ni mtaalam kutoka idara ya ufugaji.
Bwana Peter na Kioko, hebu tuelezeni mlianza ufugaji wenu wa kuku lini?
Miaka 4.
Miaka 4 sasa. Misikinyo tumezunguka huku na tumejiangalilia mule ndani na tukatizama vizuri. Ungeona ni vipi hawa wakulima wanaweza kubadilisha mbinu zao za ukulima wa kuku?
Ya kwanza ni nyumba. Nyumba kule sakafuni ni lazima waweke wood shavings, ile malanda ya kuzuia vifaranga baridi. Pia unyevunyevu wa mavi ya kuku ili iweze kukaushwa. Pia kwa hiyo nyumba nimeona hawana laying nest za kuku kutagia.
zinahitajika ziwekwe. Kile kingine nimeona ni mahali pa kukulia na kukunywia maji, inahitajika iwekwe ya kutosha. Kuna vaccination program, yani vile tunapea mandawa. Tunaanzia zikiwa wiki 2 ndio unaanza kupea ndawa na unaanza na Newcastle.
Wakati wa kuchanja kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka au Newcastle, njia moja ni kuwanyima kuku maji kwa muda wa masaa 3. Changanya chanjo inayokuja kwa dozi ya ndege 100 kwenye maji na wape wanywe. Weka maji ya kutosha yanayoweza kumalizwa ndani ya masaa 2. Njia nyingine ni kumpa kila kuku tone kupitia pua au jicho.
Mambo yamekuwa namna gani Bwana Peter?
Mambo ni shwari kwa sababu kuku walikuwa hapo awali wanataga popote tu walipopata, lakini kwa sasa wanaweza wakatagia kwenye vyumba ambavyo ni maalum kwao kutaga, na pia wale wanaoangua wanaweza kupata mahali pa kuangua, kwa sababu wakati kama ukiangalia kuna kuku wanne ambao tayari wamekalia mayai na hata vifaranga wanaonekana wako sawasawa.
Na Kioko, hawa kuku wamekalia mayai, hali yao iko namna gani?
Iko sawa kabisa. Sababu sasa wako wanasikia wakiwa comfortable.
Wa vifaranga ni wangapi?
Hapa ni 40.
40?
Ndio.
Na kuku wamekalia mayai ngapi?
Kila mmoja ni kati ya mayai 10 na 15.
Mmefanya kazi nzuri sana na muendelee hivyo hivyo. Nyanya ni kitovu muhimu kwa biashara ya Kioko na ana wasiwasi zitaharibiwa na wadudu na magonjwa. Kumsaidia kutatua tatizo hili ni mtaalam kutoka Syngenta. Monica, nimeona vijana wamekupeleka shambani ukaona sukuma wiki na mboga. Maoni yako ni ipi? Na naona umeshika mboga. Hebu tuambie shida iko wapi?
Ukiangalia utaona wadudu ambao wanatembea tembea. Hii ndio mdudu tunaita Diamond Bark Moth, ndio imesababisha hii mashimo mnaona. Nafikiria kila mtu anaona kuna mashimo mashimo. Na pia tunaona huku kuna wadudu wengine ni kama wamelala lakini hawajalala. Lakini hao wengine tunaita havens, kazi yao wanafyonza maji kwa mmea.
Sawa sawa. Na sasa wanaweza kufanyaje?
Ya Diamond Bark Moth tuna dawa tunaita Match. Avens pia iko na dawa yake inaitwa Actara.
Tena kunayo tatizo lingine ambalo tunaona katika matawi ya sukuma wiki. Tunaona kuna majivu majivu katika matawi yake, na wakati mwingine tunaona kuna sehemu fulani fulani hivi kunakaa ni kama hali ya kuchomeka. Je, hiyo tatizo ni lipi na tutalitatua namna gani?
Hiyo nayo ni magonjwa, si wadudu sasa wanafamia. Kwa hivyo hiyo ni ugonjwa tunaitanga powdery mildew kwa Kiingereza. Kwa hivyo hiyo shinda unaweza kuitatua kwa dawa ambayo tunaita Score ama Otifa.
Na je, nyanya hapo nyuma unaona shida gani?
Okay, vile nilikuwa natembea kwa nyanya, nafikiria tumetembea pamoja na mmeona wakati unatembea kuna wadudu wanakufuata weupe, weupe sana. Hata sijui kama kuna mtu ako na nguo nyeupe kama hiyo hapa. Lakini ukitembea hivyo unaona wanakufuata kwa sababu wanapenda kitu ya kijani kibichi. Saa nyingine unaona wanakufuata, wanakufuata, wanakusingira, wanafikiria ni nyanya.
Wanafikiri nyanya.
Ukiwa na hiyo shinda ya white flies au wadudu unaona wakitembea tembea, tuko na dawa tunaita Actara. Na hii dawa ni mzuri sana ya hiyo kazi.
Na sasa matokeo imekuwaje?
Kwa sasa matokeo ni bora na tunaona zile sukuma tulikuwa wakati mwingine tunazitupa, kwa sasa hatuzitupi kwa sababu hazijatobolewa tobolewa na wale wadudu. Kwa sasa ni maridadi kabisa na tunaweza uza kwa bei nzuri.
Sasa mmeuza?
Kwa sasa tunaelekea kuuza kwa kipindi cha tatu. Tumeuza vipindi viwili na kila wakati iko na bei yake.
Na ni nzuri?
Ni kweli bei ni nzuri. Wakati mwingi sukuma tunauza kati ya shilingi 15 na 20 kwa kilo moja.
Na sukuma wiki kwa shamba hii ni hizi peke yake ama umepanda zingine?
Hapana, kuna zingine katika sehemu ya kule chini na pia hapa kando tunakusudia kuweka spinach ambazo ziko pale kwenye vitaru. Ndio.
Asanteni sana. Naona kwa kweli mmeweka bidii.
Ndio, ndio.
Tuliwasaidia wakulima kuvuna baadhi ya sukuma wiki na kisha tukaenda kuona kitalu kizuri cha nyanya.
Matokeo yamekuwa sawa sana kabisa. Sababu ambapo wakati tulianza kutumia hiyo mawaidha ambayo tuliambiwa na mtaalamu, tumeweza kuongezea mapato yetu.
Aha.
Tunatarajia zaidi ya crate 130. Hiyo ndicho kiwango cha chini sana, lakini tunakusudia mazao yatakuwa juu na zaidi.
Pongezi.
Asante.
Sawa sawa. Asante.
Ilikuwa furaha yetu kuu kuwasaidia wakulima kuweka vijiti kwa nyanya baada ya kazi nzuri waliofanya.
Sasa Agnes, unaweza semaje kuhusu vijana hawa wako?
Wakisika njembe washike sawasawa na wawache mchezo, wajue hiyo njembe ndio baba yao, ndio mama yao, na ndio itakuwa ikisunga watoto wao.
Umeona mabadiliko yoyote kwenye shamba?
Nimeona mafundisho yenyu ya shamba chapapu ni mzuri, kwa sababu watoto walitia bidii, hata wewe umeona.
Ni vizuri sana kuacha wakulima kama wamefurahi na kama wametabasamu, kwa sababu pia ni vizuri kuona wakulima wakianza mbinu mpya za ukulima na kuongeza mapato yao.
Ni kweli kabisa, na ndio maana waendelee kuona kipindi chetu cha Shamba
Shape Up.